Ndugu zanguni, leo niko na makamu wa rais wa mziki wa Injili Tanzania, anaitwa Dr. Yatosha Madii. Ni MUIMBAJI wa nyimbo za Injili, lakini ni mwanamke ambaye ni mpambanaji sana, ni mama wa familia. Muangalie tu mwanangu, eh? Huyu ni mama wa familia, umeelewa vizuri, anayetunza familia yake, anayeishi vizuri. Ni mama pia ambaye Mungu amempa neema. Nafikiri kwenye uchaguzi mwingine wa uchaguzi viongozi wa CHAMWITA, kila kiongozi aweke mali zake kwa ajili ya uadilifu. Umeona vizuri bwana, huyu mama bwana pale kwake bwana, si imeenda kwenye mjengo ule, yaani utafikiri ni Ikulu. Yaani hata mbu hamna, sijakuta hata mbu, sijakuta hata nzi anaruka. Mungu akubariki sana. Lakini jambo la msingi, toka viongozi wa chama cha muziki Tanzania waanze, hakuna kiongozi aliye kujitoa kuwapambania waimbaji au wasanii wa nyimbo za Injili kama mwanamama huyu. Amekuwa front sana. Mnakumbuka MUIMBAJI wa Mbeya aliyekuwa mahabusu kule, aliyekamatwa kesi kubwa ile? Huyu ndo aliyepambana. Huyu ndo aliyepambana. Lakini sio huyu tu. Kuna binti mwingine wengine alikamatwa hapa na kina Mbasha, tunakumbuka akawekwa hapa, akapelekwa Central pale, wakapelekwa pale Oysterbay. Huyu ndo aliyepambana. Kwa nini? Anajali kusikia shida za watu wake. Lakini pia amekuwa sehemu ya kuhamasisha, ya kulia na wanaolia. Kuna wengi walifiwa akasimama, wengi wakafiwa wa ndugu zao akasimama na akapambana kweli. Hata tukio la Mbasha alivyovamiwa, alivyoshambuliwa, hakuna aliyesimama zaidi ya huyu bibi. Pamoja na kwamba Mbasha hanaga ushirika kwa wenzake. Unajua Mbasha hanaga ushirika. Mbasha yani yeye anajua shida zake tu. Hanaga ushirika. Ushirika wa Mbasha uwe una njaa, kama ni chips atakununulia ule mpaka ujiarishie. Lakini tofauti hapo Mbasha huwezi kumuona. Lakini jamaa mama alipambana. Ni kiongozi gani wa mziki wa Injili toka vyama vimeanza anayesimama na watu wake kama huyu mama? Ndio maana wamempiga vita sana, wakamloga, hakulogeka. Unajua kuna siku ulienda kwa mganga, una habari?
Sijui.
Walienda kwa mganga pale Kibaha pale. Pale kwa Mfipa pale.
Acha.
Kuna kazi Frank kwa hapa na jina lako na picha zako.
Wacha bwana.
Kila akichoma mkuki, mkuki unadunda unapinda. Wakichoma mkuki unapinda.
Mika 5:12, Bwana anakatilia mbali uchawi. Sisi tunaishi kwa neno la Mungu.
Alafu jamani eti walikuwa hakuna pisikali. Kiongozi wangu ni bonge la pisi. Yaani uzuri wako ndivyo moyo ulivyo. Na ndivyo matendo yako yalivyo.
Amina.
Na ndiyo hatua zako zilivyo. Mimi ni kuombe tu Vice, usiwaache waimbaji.
Amina.
Najua kuna waimbaji wengine hawana ushirika. Ila akipata matatizo wao ndio anaukimbilia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwenye birthday ya dada yetu Wema Eli tulikuteta sana siku ile.
Okay.
Tumekuteta kwa tarehe 26 tumekuteta sana. Ilikuwepo mimi, Wema Eli, alikuwepo Jerry Mwakapesa, tulikuwepo watu mbalimbali, Tina Mzava.
Tina Mzava.
Sasa tulikuteta si kwa ubaya. Tulikuteta kuzungumzia sifa zako na utendaji wako. Tukatamani one day yes uwe rais wa chama cha muziki Tanzania. Unajua kuna watu wanakupinga kwenye magrupu, hatuoni kazi zao, hatuoni utumishi wao, wamekaa kama wadunguaji fulani hivi. Mimi nikutie moyo.
Asante sana jamani, huyo ndio Komando Mashimo huyu jamani. Wengi mnamfahamu kama mchungaji wa taifa, lakini kwangu mimi huyu ni MUIMBAJI na mimi ni bosi wake, na hata yakitokea mambo huko mimi huwa nikimpigia simu moja tu anaitika na namwambia hapa usiende hivi, na anatii. Kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu sana, ana unyenyekevu. Lakini pia Mashimo ni mtu ambaye anajali watu sana, ni mtu ambaye anakimbilia watu kwenye matatizo. Mimi several times na respect kwa sababu wakati ninauguliwa na mama yangu pale hospitali ya Benisia, alikuwa ni mtu anayekuja mara tatu kwa siku.
Yaani asubuhi atakuja, mchana atakuja, jioni atakuja, atakaa na wagonjwa, atawachekesha, atawaombea mpaka wagonjwa wanakwambia sisi leo tumelala, jamani, Mashimo yuko wapi? Kwa hiyo wanasema rafiki mwema utamjua wakati wa shida. Lakini pia amekuwa akinitia moyo katika safari ya kuongoza waimbaji, na bahati nzuri siku wakati tunafanya uchaguzi wa waimbaji wa nyimbo za Injili alikuwepo na alinipigia kura. Kwa hiyo na mimi naweza kusimama naye wakati wowote kukiwa na changamoto, na tukakaa sawa tukayamaliza bila shida yoyote. Niwaombe waimbaji wa nyimbo za Injili tuwe na upendo, tupendane, lakini katika yote tumtangulize Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Tuimbe nyimbo kwa kufuata maandiko matakatifu yanavyosema.
Na matendo tunaoishi nayo.
Na tuwe na matendo mema. Baba mlezi Emmanuel Mbasha.
Emmanuel Mbasha kivuruge.
Emmanuel Mbasha.
Ukimwambia kimoto atakununulia.
Emmanuel Mbasha. Jamani, juzi kulikuwa na msiba wa muimbaji naomba nitoe shukrani jamani. Juzi kulikuwa na msiba wa muimbaji mwenzetu Maria Martha. Nimepokea mchango kutoka kwa baba mlezi Emmanuel Mbasha.
Masiala amna.
Ametoa mchango.
Amna.
Ametoa. Martha Mwaipaja amenitumia mchango, Boni Mwaitege amenitumia mchango.
Martha Mwaipaja ana imani.
Rose Muhando ametumia mchango.
Rose Muhando na imani asilimia zote.
Na Emmanuel Mbasha ametuma.
Hatuniweke panga, siamini. Ametuma Mbasha mchango.
Mbasha ametuma.
Kama ametuma sana basi 5,000.
Na ile ametuma zaidi ya 20,000.
Hamna, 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 hamna.
Nilimkabidhi rais mheshimiwa waimbaji ya Novemba.
Hamna, hamna. Nampigia mheshimiwa rais, nampigia mheshimiwa rais. Ngoja nimpigie mheshimiwa rais hapa hapa. Ngoja, nampigia mheshimiwa hata Novemba hapa hapa. Emmanuel Mbasha.
Rais yuko mahakamani, mheshimiwa Ni wakili bwana Ni bosi.
Hamna, mheshimiwa yuko mahakamani leo. Ngoja ndio, ngoja, ngoja. Ni bosi ndio. Tuna rais msomi alafu mwanasheria. Ngoja mimi ni confirm kwanza.
Mchungaji.
Ngoja kwanza ni confirm.
Hadi Novemba yuko mahakamani.
Ngoja ni confirm huyu hapa. President. Rais. We. Rais yote ananyokaga. Mheshimiwa Rais, Bwana asifiwe. Njema President, shikamoo.
Weka loud basi tumsikie.
Mheshimiwa.
Jamani.
Mimi eti nimeambiwa nanili Mbasha aitoka lambilambi kaniambia vice mimi siamini kwa sababu Mbasha hajawahi na ushirika. Nikasema ngoja nimpigie mheshimiwa rais. Sasa mheshimiwa rais huwaga mfichi mtu, afichi madhaifu ya muimbaji yoyote, yeye anaruka nao tu. Mheshimiwa samahani, sijawahi kuona Mbasha anatoa anaungana kwenye shida za watu wengine. Samahani, hii ni kweli Mbasha alichangia rambirambi
Rambirambi ya nani?
Ya Maria nani yule?
Maria Martha.
Maria Masa.
Alichangia bwana, alichangia, alitoa 20,000 na ile orodha nilikupa mheshimiwa. Huyo anamkanda tu mwenzie.
Mbasha anasaidia watu wengi sana kila siku. Kwanza waimbaji karibu wote wanashinda naye, wanakula bata, wanakula.
Kwenye mheshimiwa rais, rais, hapana. Rais sijui.
Mbasha kasifiwa na
rais, nakutafuta nikuombe nafasi nikuone. Kwenye chakula sawa. Aya.
Imeisha. Mbasha umetetea na rais.